Kuna hoja kwenye mitandao ya kijamii kwamba ngoma mpya ya Harmonize inaenda kwa jina la Kidedea inaonekana kufanana na ngoma za wasanii wawili ambapo ni Zuchu pamoja na Marioo. Sasa kuna mtangazaji mmoja anasema kwamba Harmonize atakuwa amejaa kwenye mfumo kwa sababu ya aina ya nyimbo aliyoitoa inafanana na aina za nyimbo ambapo tunaona zishatoka, ambapo hapa nazungumzia Dunia pamoja na Amanda yake Zuchu. Sasa Dunia ni nyimbo ya Marioo, alafu pia tunaona biti lile lililotumika kwenye Kidedea, nyimbo mpya ya Harmonize, limetumika pia kwenye nyimbo ya Amanda, au sio? Sasa swali linakuja kwamba je, Harmonize ameingia kwenye mfumo? Ambapo huyu mtangazaji anasema Harmonize anajaa kwenye mfumo wa Zuchu na Marioo. Afro Rev Sound inachanua Kidedea ya Harmonize ni sample ya Amanda na Dunia, especially beat. Swali, hii haimchoreshi Harmonize? Why beat zifanane tumlaumu Estukizi au Konde Boy au haiko noma, ni fresh tu, aliandika anajiita Dr. Upupu, alafu akaandika kwamba wakati Amanda na Dunia inatoka nilikuwa mtetezi wa awali wa aina hii ya muziki Afro Rev Sound. Nafurahia kuona inaendelea kupokelewa zaidi, na leo Harmonize ame jump in its worldwide sound, ni uamuzi sahihi, dunia ikizunguka zunguka nayo. Hapa kama uko hujamuelewa ni kwamba hii ni aina mpya ya muziki, au sio? Ukiachilia mbali na mipiano, bongo flava tuko tunaizoea, afrobeat, afro pop. Sasa hii inaitwa Afro Rev Sound, ambapo ni aina mpya ya muziki ambao tunaona imefanywa na wasanii kadhaa akiwemo Marioo pamoja na Zuchu. Marioo alitoa nyimbo ya Dunia. Ukisikiliza vizuri ile biti aliyoitoa katika ngoma ya Dunia, unaona kabisa inafanana kabisa na nyimbo mpya aliyoitoa Harmonize. Lakini ukiachilia mbali na Marioo, ukienda ukaisikiliza kwa makini kabisa nyimbo ya Amanda ya kwake Zuchu, unaona kabisa kwamba ile beat inafanana kabisa na Kidedea. Lakini huyu mtangazaji ni kwamba au mdau anasema kwamba dunia ikizunguka zunguka nayo, maanake ni kwamba wenzako wanapotoa ngoma ya aina fulani, yani aina fulani ya muziki. Kwa mfano ilipoingia mapiano Tanzania, tunaona Diamond aliruka nayo, Marioo aliruka nayo, nadhani Marioo ndiye alikuwa msanii wa kwanza kuileta mapiano Tanzania. Kwa hiyo tunaona ilipenda sana kupita Marioo, lakini pia tunaona Chino alipita nayo, Harmonize alipita nayo, Diamond alipita nayo, watu kibao walipita nayo. Lakini sasa hivi tunaona kuna mfumo mpya wa muziki umekuja sasa hivi, unaenda kwa jina la Afro Rev, ambapo ni sound na beat, yani ni beat ambalo kiukweli, yani hata usipoimba au sio, yani beat lenyewe tu linajieleza, kwa sababu ni aina fulani ya nyimbo ambayo inaonekana ya beat ambayo inaonekana kupendwa sana sasa hivi Afrika, na sijajua lakini nahisi inatokea kule South Africa. Sasa akaendelea akaandika, issue yangu ni sampling ya beat, hivi ni lazima zifanane? Kwa ukubwa Harmonize sio kama alichoresha. Je, nani alaumiwe hapa? Akasema in case you don't know, Afro Rev Sound aina mpya muziki inayokuja kwa kasi, inaelezwa iligunduliwa mwaka 2019 na Toya Delazy kutoka kwa Zulu Natal South Africa. Kama nilivyokueleza, japo kumekuwa na story tofauti, wapo wanaosema ni muziki ulitokea kwenye Afrobeat genre Nigeria, while not wasanii wa Afrobeat wao wameutangaza zaidi baada ya kufanya kwa sababu ya nguvu yao. Ameshafanya Rema na Burna Boy, lakini asili yake ni kutoka SA ama South Africa. Jarida la GQ na BBC linamtaja Toya Delazy kuwa ni mjukuu wa Chifu Mangosuthu Buthelezi pamoja na mjukuu wa mtunzi wa kwanza wa Kiafrika aliyerekodiwa Princess Magogo. Delazy alifunzwa kupiga kinanda akiwa na umri mdogo wa miaka 9 pekee, jambo linalompa umahiri mkubwa kwenye muziki, kucreate na mengine, na leo dunia inaufanya na bongo ndio tunaruka nao. Nadhani umeelewa. Kwanza kabisa historia ya ngoma iligunduliwa 2019 ambapo inaonekana kuna huyu kijana kwa jina la Toya Delazy ambapo ni anatokea kule South Africa, ni mjukuu au si wa chifu mmojawapo kule South Africa, lakini pia alifanya kazi pia na mjukuu mwingine wa huko kwa South Africa, ambapo tunaona aliweza kuunganisha biti, lakini pia tunaona ngoma hii kama uko fahamu.
Ishafanywa na Rema. Rema anatoka kule nchini Nigeria, au sio? Burna Boy pia ashafanya hii kazi, ashafanya aina ya muziki huu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaona sio Marioo ama Zuchu wa kwanza kufanya hii kazi, lakini pia tunaona pia wasanii wakubwa duniani. Ukizungumzia Burna Boy unaweza kuzungumzia ni dunia, au sio? Ni dunia nzima inamfahamu, lakini pia ukizungumzia Rema na wengine wa kibao wameshafanya aina hii ya muziki. Kwa hiyo tunaona ni muziki ambao unakuja kwa spidi sana, kwa sababu tayari ya mapiano watu washaichoka, na sasa hivi wanatafuta genre nyingine ambayo itapendwa zaidi, na lakini pia tunaona mashabiki wamekuwa wana switch off, au sio, beat ya zamani na sasa hivi wanatakuja na staili mpya. Na kuna mtangazaji mmoja anasema kwamba hata Harmonize kwenye hiyo ngoma hata singeimba sana, yani alikuwa anaimba tu kidogo tu papa afa anaachia tu beat inacheza. Kwa hiyo sasa hivi mziki haitakiwi uimbe sana, mziki inatakiwa tu uimbe uweke melody kidogo, alafu beat linaenda na mdundo na watu wana vibe, kwa sababu ni nyimbo ambayo kiukweli inaweza kupigwa club, watu waka vibe, sherehe mbalimbali inaweza kupigwa, sehemu yoyote inaweza kupigwa. Lakini pia tunaona Harmonize ndio kwa mara ya kwanza amejaribu kupiga sound hii na ameweza kutoa Kidedea, ambayo ngoma hii imeshatoka katika upande wa YouTube na tunaona inafanya vizuri zaidi, imepokelewa kwa ukubwa na ni wimbo mpya wa Harmonize, na aliahidi leo Ijumaa atatoa ngoma, lakini tunaona usiku wa jana kuamkia leo Ijumaa tunaona akaweza kutoa ngoma hii, ilitoa saa 6 usiku na sasa hivi ina viewers wa kutosha na inaonekana kuzungumziwa sana na wadau mbalimbali wa muziki, huku wakimsifu Harmonize aina mpya ya muziki ambao kiukweli watu walikuwa bado hawajaelewa kwamba amefanyaje. Hii inaitwa Afro Rave Sound. Afro Rave Sound ni sound ambayo asili yake ni kule South Africa. Kwa hiyo tunaona wasanii wakubwa kama Burna Boy ameshafanya hii kazi, hii sound ameshaitumia katika moja yake ya ngoma. Kwa hiyo tunaona ngoma hii Harmonize na jumla viewers 40,000 ndani ya masaa 9 pekee ina viewers 40,000. Kwa hiyo tunaona inazidi kupepea, na hii sio video, hii ni audio. Yani ametoa audio kwanza, amewasikilizisha wadau. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuatia ni kuja kutoa video. Kwa hiyo watu wanasubiria kuona video itakuwaje, kwa sababu tunaona dunia imefanya vizuri sana ya Marioo. Kwa hiyo sasa hivi wanataka kuja kuona je, hii itakuja kufunika dunia ya Marioo, ambapo inaonekana kupendwa na kusikilizwa na mashabiki mbalimbali duniani. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.